Mswada wa kifedha unapowasilishwa bungeni, pingamizi zinaendelea kuibuka kutoka kwa Wakenya na washikadau mbalimbali. Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Mombasa wamepinga mswada huo na kusema utaathiri uchumi wa nchi na itakuwa vigumu kwa mwananchi wa kawaida kujikimu kimaisha.
Hii bili ikipita itadhuru uchumi wa Wakenya. Hata yule mama mboga na bodaboda pia tayari anashinda na petroli, mafuta taa na diesel, wanashindwa na chakula.
Kwa ufupi tu, kama mimi mwananchi wa kawaida, sasa hivi mimi sijakunywa chai na sijui lunch nitakula wapi, na pia jioni sijui nitakula wapi, kwa sababu ya mambo, unga uko juu, kila kitu kiko juu.
Naye Michael Nato ambaye ni kiongozi wa vuguvugu la Voice of Mombasa aliunga mkono mswada huo na kuongeza kuwa serikali itakusanya pesa za kutosha kutekelezea wananchi miradi kadhaa ya maendeleo.
For the first time sahi, sisi wa Kenya tunakuwa encouraged tuwe na saving culture. Nchi ambazo zimeendelea kama China, wakiwa na deficit katika budget yao, wao hufanyaga internal borrowings kwa sababu institutions zao huwa zimesave pesa ya kutosha. Sisi utapata NSSF haina pesa ya kutosha, NHIF haina pesa ya kutosha, na hata hiyo housing levy watu wasipojitolea vizuri, pengine itakuwa haina pesa ya kutosha. Hapo ndio tunafanya external borrowing, tunajirundikia madeni ambayo kwa sasa unfortunately kabisa unapata 60% ya ule ushuru ambao tunakusanya unaenda kwa kulipa madeni. So madeni yanatuumiza na madeni mengine yanakuja na vitu vinaitwa austerity measure. Austerity measure ni masharti kwamba kama wataka tukukopeshe hili deni, futa watu kutoka kwa kazi, ama uza hapa, ama ongeza ushuru kwa mafuta na mambo kama hayo. So tukitaka tujitegemee, lazima tu embrace hii saving culture.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.